Uzinduzi wa programu hiyo umefanyika katika kikao kazi kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na wahariri wa vyombo vya habari, ambapo Mwenda amesisitiza kuwa TRA itahakikisha inaweka mazingira rafiki ya ufanyaji wa biashara ili kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato.
Kumekuwa na concern nyingi kwamba mifumo haisomani na kutosomana kunapoteza kodi za Watanzania. Nataka niwahakikishie tunaendelea na ujenzi wa mifumo, tunajenga mfumo wa ndani wa IDRAS, tunajenga mfumo wa TANSIS ambao utazinduliwa Januari. Hii yote ni kuhakikisha kwamba taarifa tunazozipata ni sahihi, credible na zinatumika kutenda haki kwa kutoa maamuzi sahihi ya kodi.
Programu ya kutumia maoni, mapendekezo mbalimbali na malalamiko yanayohusu huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Kamishna Mkuu. Imeundwa kupokea maoni, mapendekezo mbalimbali na malalamiko kwa usalama na usiri mkubwa.
Tumezungumza na wafanyabiashara lakini pia baadhi ya wadau wa masuala ya kibiashara ambao wamekuwa na maoni tofauti juu ya mfumo huo ambao utatumika kama sehemu ya kuwasilisha taarifa, maoni lakini pia changamoto kupitia njia ya mtandao.
Wafanyabiashara wana zaidi ya miaka 10 wanatumia mifumo ya kuwasilisha malalamiko ambayo wanayapata, lakini hayajawahi kufanyiwa kazi, wanapokea na kuyaweka tu. Sasa tunahitaji kwamba tupate mifumo ambayo kimsingi unatoa taarifa na baada ya taarifa zako kupokelewa zinakuwa official ili kuweza kulinda maslahi mapana ya wafanyabiashara.
Dhamira ya kuweka mfumo ni hatua, lakini dhamira ya kutekelezea au kuleta mchakato au kuyachakata yale maoni ya wafanyabiashara ambao watakuwa wamelalamika au wametoa maoni yao, ndio iwe kazi sasa ili kufikia ule uchumi unaostahili.
Ni fursa sio ya kupeleka matatizo ya watu binafsi binafsi. Unajua hizi taasisi saa nyingine kuna mtu ana altitudes tofauti, lakini mwisho wa siku kinachokuwa kimechafuka ni taasisi. Tuangalie yale mambo ya kisera, yale mambo ya kisheria ambayo tunataka kamishna awe ni sehemu ya kutusaidia kwenda kuyaondoa na kuwezesha biashara.
Hata hivyo, programu hii imetajwa kuwa ni toleo la kwanza na itaendelea kufanyiwa maboresho kadri itakavyokuwa inatumika, huku lengo likiwa ni kushughulikia malalamiko ya kikodi ya wafanyabiashara na kusimamia maadili ya watumishi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.